Junior, unataka kula nini? Mami nataka pizza na burger. Junior, tunataka kuangalia na nini taarifa ya habari. Mami nataka kuangalia katuni. Mkitoa anaenda na bamiza mlango pa. Baba na mama mnatoka mnamkimbilia Junior, I'm sorry Junior. Junior bogus. Junior mzembe. Junior hawezi kujipigania. Eti Junior anaenda kuishi kwenye dunia hii hii. Tupo tunamsubiri miamba. Tutamnyoosha Junior. Leta nyumbani. Na wakaka sikiliza. We mkaka upo hapo una miaka 20, nakwambia kuanzia sasa ukitoka hapa anza kuanza mipango ya kuondoka kwenye nyumba ya wazazi wako. I don't care una hela au huna, anza kutafakari na tafuta njia ya kuondoka, ni aibu. Kama umefikisha miaka 30, get out of your parents' house. Get out, I don't care. Get out. Kwa hivyo nimetaka nianze na hii sense ya mlee mtoto katika njia impasayo. Sasa naomba nisikilize vizuri. Biblia haikumwambia mzazi mfundishe mtoto tabia njema. Wala Biblia haikumwambia mzazi amwamlie mtoto hatima yake. Kila mwanadamu anapozaliwa hatima yake huwa inakuwa mikononi mwa Mungu. Jukumu la mzazi ni kumweka mtoto katika njia. Jukumu la mzazi ni kumweka mtoto katika njia. Na hii njia ambayo mzazi anamweka mtoto, Biblia inasema ni njia ambayo huyu mtoto hatoiacha hata atakapokuwa mzee. Sasa wewe kama ni mtu ambaye umetoka nyumbani kwenu kama mimi nilivyotoka nyumbani kwangu, unaelewa ya kwamba njia iliyokuleta CCC Upanga sio CCC Upanga, lakini ni njia iliyokusababisha ufike CCC Upanga. Njia iliyokufikisha hapa sio hapa, lakini ni njia iliyokusababisha ufike hapa. Kwa hiyo tunapozungumzia njia, tunazungumzia kile kichochoro kinachokusaidia kufika kwenye destination, lakini njia sio destination. Naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Kwa hivyo mzazi alipewa kazi ya kumweka mtoto kwenye njia ya kumfikisha kwenye destination, lakini hakupewa kujua destination ya mtoto. Kwa sababu nimesema destiny ya mtu ipo kwa Mungu, haipo kwa mzazi. Lakini ni jukumu la mzazi kumweka mtoto katika njia ya kumfikisha katika destiny fulani. Kwa hivyo unapoona mwanadamu yoyote yupo kwenye destiny yoyote, unapoona mwanadamu yupo kwenye tabia yoyote, unapoona mwanadamu yupo kwenye mwenendo wowote katika utu uzima wake, hiyo maana yake ni mzazi wake alimweka kwenye hiyo njia. Kwa hiyo mwamba amejikuta ametokezea mahali fulani kwa sababu ya njia aliyowekwa na mzazi wake. Inawezekana mzazi akawa ni mganga wa kienyeji, lakini akafanikiwa kumweka mtoto wake katika njia ya utakatifu. Naongea na mtu. Ndio maana kuna watu ambao mmelelewa na wazazi walevi, lakini mkawa wachungaji na mkawa watumishi wa Bwana. Mimi sikumbuki mara ya mwisho ni lini babangu alinishika mkono kufika kanisani, lakini nakumbuka mara 100 babangu tulikuwa pamoja baa. Lakini kuna siku moja nilipokutana na Yesu, nikageuka nyuma nikafuata njia, kwa sababu baba yangu alikuwa anakunywa bia, lakini aliniweka kwenye njia ya kumtumikia Bwana. Naongea na mtu mmoja hapa. Okay, hujanielewa vizuri, ngoja nikuongelee vizuri uweze kunielewa. Inawezekana ukawa ni mtoto wa mchungaji, lakini ukawekwa kwenye njia ya ulevi. Sikiliza, nimekutana na watu ambao wana baba matajiri, lakini waliwekwa kwenye njia ya umaskini na baba zao na mama zao waliokuwa na utajiri. Nilikutana na watu ambao wazazi wao ni maskini, lakini walioweka watoto wao kwenye njia ya utajiri. Nilikutana na watu ambao walilelewa na maprofesa, lakini wao walikataa shule. Na nilikutana na watu ambao wazazi wao hawajaenda shule, lakini wao ni maprofesa. Kwa sababu mzazi wako bila kujali yukoje, anaweza kukuweka kwenye njia itakayokupeleka kwenye destiny salama. Sio habari ya kuzaliwa kanisani. Unaweza ukawa ni mtoto wa mtu ambaye amejaa roho, unaweza ukawa ni mtoto wa mzee wa kanisa, unaweza ukawa ni mtoto wa watu ambao tunafunga na kuomba kila siku, lakini ukawekwa kwenye njia ya uharibifu. Haujawahi kukutana na wale watoto ambao wazazi wao ni watumishi alafu wao wameharibika? Na sio hao, usiwashangae. Samueli alilelewa na Eli, lakini Eli aliyomlea Samueli akawa nabii. Eli aliyomlea Samueli akawa mwamuzi. Watoto wake Eli waliharibika. Mtoto wa kambo aliharibika. Watoto wa kuzaliwa. Mtoto wa kambo alitengenezwa, Watoto wa kuzaliwa wakaharibika. Samueli aliyekuwa nabii, Samueli aliyekuwa mwamuzi wa mwisho, aliyefanya mambo makubwa ndani ya Israeli, watoto wake waliharibika. Biblia inasema hawakwenda kwenye njia ya baba zao. Hawakwenda kwenye njia ya baba yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu inawezekana baba akawa mtakatifu, baba anawezekana akawa mtumishi, baba anawezekana alikuwa ni mchungaji, baba yamkini alikuwa ni apostle mkubwa duniani, lakini haikupi tiketi ya kwamba upo kwenye njia. Inawezekana, naongea na watoto hapo wa Kipentekoste ambao mmetokana na familia za Kipentekoste. Let me tell you something about familia za Kipentekoste. Watoto wengi wa Kipentekoste waliokuwa kanisani kwenye Upentekoste na wanakariri Sunday school mistari, watoto wengi ambao walimuona baba akifunga na kuomba, baba akimtafuta Bwana, baba akienda kwenye ibada, kwa wao huo ni ustaarabu wa maisha, kwa wao huo ni culture, ni utamaduni wa maisha. Na matokeo yake tunakuaga na watu wengi ambao waliolelewa katika familia ya kumcha Bwana, lakini wao wameharibika. Na sikiliza nikwambie Bishop, ndio tatizo tulionalo kwenye Upentekoste sasa hivi. Tuna Wapentekoste ambao kwa kawaida wao ni Wapentekoste wa kuzaliwa, sio Wapentekoste kama ninyi ambao mlimpokea Kristo na mkajazwa na Roho, mkawa mnanena kwa lugha, mkawa mnamtafuta Bwana kwa bidii. Siku hizi tuna Wapentekoste ambao ni Wapentekoste kwa sababu wanapiga magitaa kanisani na wanamsifu Bwana. Let me tell you something, ni mpaka utakapoipambanua njia uliowekwa kwa na wazazi wako, kwa sababu ulivyo leo ni matokeo ya njia. Mwambie jirani yako, tatizo ni njia. Sema tatizo ni njia. Sema tatizo ni njia. Njia uliopo ndio itakukutanisha na watu fulani. Mke wako utakutana naye katika njia uliopo, sema amen. Mume utakutana naye kwenye njia uliopo, sema amen. Kama upo kwenye njia ya kwenda Mtwara, my friend, alafu unatafuta wanawake wenye vigezo vya kwenda Dodoma, utakutana nao wa kwenda Mtwara, hata kama unafunga na kuomba upate wenye vigezo vya kwenda Dodoma. Sijajua kama ninaongea na msichana. E Bwana, niko mbele zako, nikumbuke Bwana, ninataka mwenzi. Huyu mwenzi awe hivi, awe anakucha Bwana, awe anakwenda kanisani, awe ni mtakatifu, awe anakupenda, mwenzi fulani romantic ambaye ananijali, mwenzi fulani atakayenihudumia, mwenzi fulani ambaye atanitia moyo, prayer warrior fulani hivi, tutakaye tunaomba pamoja, tutakuwa tunakula pamoja, tutapata watoto watatu na nusu, tutakuwa na familia fulani ya amani. E Bwana, nikumbuke na mimi. Mtumishi wa Bwana, unafunga siku ya kwanza, unafunga na siku ya pili, umetoboa na siku ya saba, unakomaa na maombi. Mungu anakuangalia anasema, ninatamani nikupe huyo msichana, ninatamani nikupe huyo mvulana, lakini hao wavulana unaowatafuta na wasichana, njia yao wanaelekea Dodoma. We mwenzangu unachochora, upo Rufiji unaenda Mtwara. Hao watu hawapatikani njia hiyo, hao watu hawapatikani njia hiyo, hao watu hawapatikani njia hiyo. Upo kwenye njia ya walevi, upo kwenye njia ya waume za watu, upo kwenye njia za watu wahuni. Hizo njia unazopita ni njia za uharibifu. Hao watu unaowaomba, ninatamani nikupe, lakini mzee umekosea direction. Mungu anakuangalia, anakuonea huruma. Anasema yaani maombi yako nayasikia, ila unachochora huko maeneo ya Rufiji, unaelekea hiyo pande, hiyo pande haina watu wa staili hiyo. Oh, mtumishi wa Bwana, wanaume wenyewe hawapo wa kuoa. Wanaume wa kuoa wapo, tatizo ni njia. Mtumishi, walokole, mabinti wa kilokole hawajisomi, wapo wanaojisoma, tatizo ni njia. Unapita njia sio, kuna uelekeo unaenda sio, na Mungu anakuonea huruma, lakini trust me, utapata wa kufanana na njia unayo. Sikiliza. Njia uliopo ndio itakukutanisha na aina ya marafiki. Hata kama hutaki marafiki wa namna hiyo, njia ulionayo itakukutanisha na watu wa hivyo. Unataka au hutaki, kwa sababu hakuna wengine tofauti na hao wanaopita njia hiyo. Njia uliopo ndio itaamua uchumi wako, kwa sababu uchumi wako unaotaka kwenye maombi yako haupo kwenye njia unaopita. Iko njia ambayo inaonekana ni njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni uharibifu. Itampa mke mbaya, itampa mme mbaya, itampa mfanyabiashara wabaya, itampoteza kwenye taaluma. Sikiliza nikwambie, mimi mwenyewe nilisoma engineering, baadaye nikagundua nimepotea. Ndio maana unashangaa title yangu ni engineer, lakini naitwa mwanasaikolojia. Nini kilitokea? Niligundua mwamba nilipotea. Dr. Ipiana ananielewa vizuri. Kuna wakati unapotea njia, inabidi ukate kona moja matata, unalala nayo. Kila mtu. Na Biblia inasema atakuwa kama mtu aliyekaa kwenye nchi isiyokaliwa na watu. Yakija mema hatoyaona. Ukiwa na moyo mgumu, my friend, tukikupatia binti anayejielewa utamuona analinga. Akija binti asiyejielewa ndo mna connect, mnapendana ya era yote. Ukiwa na moyo mgumu rafiki yangu, akija binti anayejielewa hutamuelewa. Akija kijana anayejielewa, tusikia huyu kijana analinga sana. Yaani aha, angalia hayuko hata romantic. Kwanza muone pua yake. Yaani brother, hebu jiangalie, hutaona mema yatakapokuja. Na kwa bahati mbaya package za kimungu huwa zinakuja kwenye maboksi yasiyotamanika. Hey, hey. Hey, hey. Wanaume kutoka kwa Bwana huwa sio mahandsome kama unavyofikiria, hawanaga six pack kama unavyofikiria, hawanaga perfume kali kama unavyofikiria. Wanaume kutoka kwa Bwana wako simple simple kwa namna fulani hivi, lakini Biblia inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Alafu baadaye mtumishi wa Bwana, wanaume wote mbwa kabisa, mbwa, mbwa. Wewe sio sisi, sio mbwa sisi. Mbwa ni huyo uliokutana naye kwenye njia yako unaopita. Achana na sisi. We shindwa na ulegee. Sisi sio mbwa wala sio watoto wa mbwa. Sisi ni wanaume tumekamilika, tumenyooka kama lula. Na tupo tumejaa tele. Tuna nguvu ya Mungu, tuna nguvu ya hela na tuna nguvu za kiume. Maana siku hizi nimesikia wadada, sasa mtumishi, inabidi tutesti mitambo, tutesti. Nitajuaje kama ana nguvu au hana? Kama hana nguvu, huyo yupo kwenye njia ya uharibifu. Tulioko kwenye njia ya Bwana tuna nguvu kama za simba. Can I go a little deeper? Can I go a little deeper kidogo? Unanusu niende ndani kidogo? Tatizo la moyo mgumu ni lugha ya kibibilia. Tatizo la moyo mgumu huwa linasababishwa na wazazi, namna wanavyowalea watoto. Nisikilize vizuri. Kuna makosa ambayo wazazi huwa wanayafanya mainly, kwa asilimia kubwa. Kuna makosa ambayo wazazi huwa wanayafanya, wanaharibu mioyo ya watoto wao. Na miongoni mwa makosa ambayo wazazi wengi huwa wanayafanya ni aidha mzazi anapomnyanyasa mtoto au anapomdekeza mtoto. Mtoto aliyenyanyaswa, aliyepuuzwa, aliyekuwa anapigwa sana, aliyekuwa anakaripiwa sana, mtoto aliyetelekezwa na baba, mtoto ambaye mama yake hamjui, mtoto ambaye alianza kuwa mtu mzima kabla hajawa mtu mzima, mtoto ambaye alijilea mwenyewe, huwa yupo kwenye hatari kubwa ya kutengeneza moyo mgumu. Lakini mtoto aliyedekezwa pia, wale wakina Junior. Hello Junior.
Hi mami. Junior unataka kula nini? Mami nataka pizza na burger. Na ile shule mami ulionipeleka mwalimu ana sura mbaya. Mwalimu mimi simtaki. Junior tunataka kuangalia na nini taarifa ya habari. Mami nataka kuangalia katuni. Mkitoa anaenda nabamiza mlango pa. Baba na mama mnatoka mnamkimbilia Junior, I'm sorry Junior. Junior bogus. Junior mzembe. Junior hawezi kujipigania. Eti Junior anaenda kuishi kwenye dunia hii hii. Tupo tunamsubiri miamba. Tutamnyoosha Junior. Tutamnyoosha. Hey, tutamnyoosha. Hii dunia ni ya watu ambao ni tough. Hii dunia ni ya watu ambao wamekomaa. Hii dunia ni ya watu ambao hawajadekezwa. Hii dunia usituletee umalkia na ufalme wako. Hii dunia tutakunyoosha, tutakufinya, wewe. Na by the way, Junior mwenyewe amezoea kubembelezwa. Mungu abembelezi. Mungu ni wa Junior. Hatamuelewa Mungu. Ibrahim toka. Naenda wapi? Hujui wewe nenda. Junior ataweza? Junior anataka abembelezwe. Junior anakuambia, Junior, how do you feel? Junior, I don't feel good, mommy. Alafu ndio mhubiri ajaye. Namtengeneza mhubiri. Mhubiri anakula pizza na baga, mhubiri mnene mnene anatembea. Wewe, hebu acha mambo yako bwana. Alafu eti huyo, sikiliza basi, muda wangu ni mdogo. Tulia. Huyo aliyelelewa hivyo ndio awe mke wa mtu. Anaweza akatembea kwenye bajaji huyo. Kwao kulikuwa na magari matatu, mboga saba. Anakutana na mwamba mwinjilisti wa Bwana hapa. Nawaza tu dhambi za watu, watu wasife dhambi. Ataweza kutoboa? Nitamwachia watoto akae nao. Atapata sonona. Baadaye anaanza, mchungaji, huyu mwanaume anipendi, huyu mwanaume anijali, huyu mwana. Sikiliza nikwambie, ndoa sio kwa ajili yako, ndoa ni kwa ajili ya Mungu na watoto utakaowazaa. I don't know if I'm talking to somebody. I don't know if I'm talking to somebody. Ndoa sio kwa ajili ya mume na mke. Ndoa ni kwa ajili ya kusudi la Bwana na watoto utakao wazaa. Ndoa sio kwa ajili yako. Naona Gen Z wameshachanganyikiwa. Hapa nimeshawapoteza. Kwa sababu wao wanategemea, mtumishi, nikiolewa nitakuwa napetiwa petiwa. Mtumishi, nikiolewa nakwambia hacha kabisa, nitakuwa so loving, so sweet. Yaani unachukua zile Telemundo unaziangalia, jamani, jamani, wewe uongo ule. Uongo. Sikiliza. Kama bado hujakuwa vizuri, kama bado unataka kudekezwa, kama bado unataka kuombewa ombewa na kutiwa moyo, kama unataka kutumiwa message asubuhi, mchana na jioni, kama wewe unatafuta heshima za kipuuzi puuzi bila kulipa gharama mwanaume, kama wewe bado unadhani unahitaji kupendwa na kutiwa moyo, my friend, ndoa sio kwa ajili yako. Tuachie sisi mianga. Wewe kaa kwa wazazi wako waendelee kukulea. Kaa kwa wazazi wako waendelee kukulea. Kaa kwa wazazi wako waendelee kukulea. Hatutaki kuinua kizazi cha CPCT, watoto wanaosumbua kwenye ndoa kila siku. Let me tell you something. Ndoa sio kwa ajili ya watu dhaifu. Marriage is not for the weak. Kama we ni mtoto bado unataka kutiwa moyo na kubembelezwa na kuambiwa I love you, sweet honey, baby baby na nini, we bado mtoto. Matokeo yake siku hizi tunakuta watoto wawili, mwanaume mtoto na mwanamke mtoto, wanaoana, wanatengeneza watoto wengine, kinakuwa kikundi cha wanyang'anyi, sio ndoa. Baba analia, mama analia, baba analalamika, mama analalamika, baba ana paniki, mama ana paniki, baba ana hasira, mama ana hasira, baba ananuna, mama ananuna, baba ana hasira, mama ana hasira, kila mmoja analalamika, watoto wanashangaa. Hiyo sio ndoa, ako ni kikundi cha wanyang'anyi. Halo? Ndio maana ngoma inafika miaka 30 bado inazurura. Haujawahi kuelewa hiyo ngoma? Sikiliza.
Daudi alitoka kwa baba yake akiwa na miaka 15. 15. Alikaa porini akatengeneza jeshi. He was 15 years old. Yusufu aliondolewa kwa baba yake akauzwa akiwa na miaka 17. Yesu aliondoka nyumbani akiwa na miaka 12. Akamwambia wazazi wake, achaneni na mimi. Mwamba ana miaka 25 yupo hapa, yupo nyumbani mwa baba yake, ana ndevu ndevu zake, anazurura zurura, na mama, naendelea kumngoja Bwana, namtafuta Bwana anionekanie. Una miaka mingapi? 25 na nusu, na nipo hapa, mama ni mwema sana, napiga vyombo kanisani, nipo hapa. Anasubiria posho ya baba, anatumia simu ya baba aliyonunuliwa na baba, akapewa bando na baba, ana 25 years old. Na tunaona sasa aende wapi mtumishi? Hajapata dira na direction. Fukuza huyo mtoto aende akapambane. Hawajanielewa. Nimesema hivi, kama una mtoto amefikisha miaka 23, hajisomi, hajielewi, hana mipango, amekaa ndani, ana chati, hajifukuza. It's biblical. Mtoto akifikisha miaka 20 sio mali ya mzazi, ni mali ya Mungu, na kama ameharibika anapaswa kuuawa. Hawajanielewa? Utaenda kusoma kwa wakati wako Hesabu sura ya 14 mstari wa 28, 29 na 30. Watu walimtenda Mungu dhambi, Mungu akasema nitawaangamiza wote. Musa akaenda mbele za Bwana akamwambia ninaomba rehema kwa ajili yao. Mungu akasema nimewarehemu, lakini wote waliofikisha miaka 20 na kuendelea nitaua wote, na Mungu akachinja wote kuanzia 20 na kuendelea. Kwa nini? Mtoto akishaharibika moyo wake na mzazi kashindwa kumtengeneza beyond miaka 20, mzazi hawezi kurekebisha. Kaka sikiliza, we mkaka upo hapo una miaka 20, nakwambia kuanzia sasa ukitoka hapa anza kuanza mipango ya kuondoka kwenye nyumba ya wazazi wako. I don't care una hela au huna, anza kutafakari namna, tafuta njia ya kuondoka, ni aibu. Kama umefikisha miaka 30, get out of your parents' house. Get out, I don't care. Get out. Kama unataka kukutana na Mungu, get. Mungu hakutani na wewe kwenye nyumba ya wazazi wako, atakutana na wewe msituni kama Daudi. Hatakutana na wewe kwa wazazi wako, atakutana gerezani kama, atakutana na wewe huko kwenye ashatarabasaka. Upo nyumbani mwa babako, baba shuka, baba nionekanie. Una miaka mingapi? 20. Shindwa na ulege. Wewe una hela na mimi sina hela, hatuna hela. Rais ni mmoja, uchumi ni mmoja, nchi ni moja. Huna hela na mimi sina hela. Sikiliza binti, nisikilize. Hakunaga mahali popote pesa inaenda bila kununua kitu. Nikikupa pesa yangu nipe huduma, nanunua nini? Baadaye unasema mtumishi huyu, mtumishi ana roho ya uzinzi. Hana roho ya uzinzi. Umechukua hela yake, mpe huduma, mpe huduma, mpe huduma, mpe bidhaa, mpe bidhaa, mpe. Sikiliza, kama hutaki kuchezewa, acha pesa. Na kuna kijana mmoja hapa, mtumishi, natafuta mwanamke ambaye angalau sio goalkeeper, yani mwanamke ambaye angalau mnasaidiana maisha. My friend, kama unataka mwanamke kusaidia kukupa hela, hufai kuoa. Hufai kuoa. Mara ya mwisho, sikilize, nisikilize, nisikilize, nisikilize. Mara ya mwisho mwanaume alipokula chakula alichopewa na mwanamke tulifukuzwa bustanini. Wewe unakula hela ya mwanamke, wewe unakula hela ya mwanamke, wewe mwanaume unakula hela ya mwanamke, utasababishwa tufukuzwe. Marufuku kula hela ya mwanamke, marufuku kupanga mipango hela ya mwanamke, marufuku, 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 marufuku. Tafuta pesa yako, tafuta pesa yako. Heshima ina gharama, utii una gharama. Tafuta pesa